Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda
Ndugu yangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninataka nikupe ujumbe mdogo ambao Mungu anatamani kusema nawe siku hii ya leo. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu hapaswi kukitenganisha. Marko sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 9, maandiko yanasema hivi: Yesu akaondoka huko akafika mipaka ya Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruksa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu amwachaye baba na mama yake ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Ndugu yangu unayenisikiliza, ninapenda nikutie moyo ya kwamba hii ni amri ya Mungu. Yeye ambaye amesema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Tangu mwanzo ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba mume anapopata mke, hawa watu waishi pamoja mpaka kifo kitakapokuwa kimewatenganisha. Na watu hawa wawili wanapokuwa wameunganishwa na Mungu, unless labda wanadamu wenyewe ndio wamejiunganisha, lakini kama wameunganishwa na Mungu, maandiko yanasema kwamba asiwepo mtu wa kuwatenganisha. Asiwepo mtu wa kuwatenganisha. Ni kifo pekee ndicho kinachopaswa kuwatenganisha. Ndugu yangu unayenisikiliza, ninapenda nikutie moyo. Ikiwa wako watu ambao wamepanga kutenganisha ndoa yako, ikiwa wako watu ambao wamepanga kutenganisha mahusiano ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia katika maisha yako, maandiko yanasema kwamba mwanadamu awaye yote asije akawatenganisha. Nami ninaamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila mpango wa wanadamu ambao ulikuwa umejipanga kutenganisha ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninautenganisha mpango huo, ninauharibu mpango huo, ninausambaratisha mpango huo kwa jina la Yesu Kristo, ninausambaratisha. Kwani tangu asili Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba wawili waliounganishwa na Mungu, mwanadamu awaye yote asiwatenganishe. Mungu wangu akubariki. Kama utakuwa na jambo natamani niombe nawe, hebu wasiliana nami kupitia namba 0758 443873, 0758 443873. Usiache kusubscribe ikiwa umependezwa na ujumbe huu mfupi, na Mungu wangu akubariki.